Fresh vipi?
Safi, nimekuona umelala juu ya pikipiki nikasema wewe labda unaumwa.
Ah, hamna njoo huku mimi.
Uko vizuri?
Niko vizuri hapa, nimeendesha endesha sasa nimechoka, mje kupumzika kidogo nyumbani.
Eh.
Sasa ndani joto limekaa hapa na usingizi unanipata.
Ah, mimi nachota maji.
Ah, okay.
Mm.
Ah, alafu samani bwana, nilikuwa na issue moja hivi.
Eh.
Vipi? Mume wako yuko ndani? Hayupo. Alafu hivi hela umeme nishatoa eh?
Umetoa lini Anko Musa? Umetoa lini?
Si kama ile juzi sijatoa 5,000.
Wapi? Wakati ulitoa 5,000 ya maji uliokuwa unadaiwa ya mwezi uliopita.
Oh.
Na penyewe hela ya maji yenyewe hujamalizia bado shilingi 2,000.
Lakini sema unajua nyinyi mnanionea humu ndani kwa sababu mimi hapa sina mtoto, sina mke, sina maji.
Mm.
Yaani maji mimi labda nimeoga tu kindoo kimoja, kutwa mara moja, kutwa mara mbili basi. Sina matumizi nao makubwa yoyote maji. Mimi nguo zangu naenda kufua huko barabarani, nikienda kuosha pikipiki yangu. Yaani maji mimi
Na wachumba wanaobadilisha kama nguo humo ndani wanaoga maji gani?
mimi naenda chumba gani naye? Naenda chumba gani tena?
Wachumba gani vipi? Kwani sionagi? Naonaga sana tu.
Sema ukweli kuna mtu mstaarabu kama mimi humu na
Na ndio maana ulichukua chumba cha nje. Kwa sababu unajua ni karibu na geti la kutokea.
wala sijakuwa hmm.
Tuachane na hayo. Unadaiwa umeme hujalipa. Mwezi huu unadaiwa umeme na maji. Mwezi uliopita unadaiwa 2,000 ya maji.
Ndio nani hapa niulizie hilo swala kwa sababu nataka nikienda kuforce force hivi nikumbuke hiyo, kwa sababu ndio maana nimekuita hapa nikuulize hiyo masuala ya nini ya deni langu, kwa sababu unajua.
Mm.
Alafu mume wako ndio umesema ameondoka eh?
Eh, kaondoka.
Eh, ila sema wewe na Ndela mtu wa ajabu wewe.
Kwa nini tena?
Ah, ndio hivyo bwana, kuingilia mambo ya watu sometimes sio vitu vizuri.
Mm, kweli.
Ila jinsi ulivyo na mambo unayofanya.
Mm. Nimefanyaje Anko Musa? Mbona unanitisha?
Ah, sijajua, unajua siwezi kukulaumu sana kwa sababu kwa watu na watu wengine washirikina.
Mm.
Ehe, kuna watu wengine wana mambo yao. Alafu nashindwa kukulaumu sana kwa sababu kingine yani light kama angekuwa mdogo mwenzio ningesema itakuwa, lakini mtu mzima sana amekula chumvi nyingi, ana mbinu nyingi za kufanya. Kwa hiyo siwezi kukulaumu sana.
Yaani hapo unamaanisha nini? Maana sijakuelewa bado. Naona tu unaongelea age, sijui angekuwa mtoto mwenzio ila mtu mzima. Unamwongelea nani?
Kwani nyinyi kijijini kwenu bado kuna ule utamaduni wa wazazi kuwatafutia wanaume?
Mm. Kwa nini umeuliza hilo swali?
Ah, mimi nimeuliza hivyo kwa sababu kwa jinsi ulivyo
Mm.
na uzuri wako uliokuwa nao na maisha unayoishi
Mm. Mm.
vitu vili tofauti. Ndio maana muda mwingine nawazaga naenda mbali sana. Nasema labda inawezekana, unajua ushirikina upo. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mambo ya kishirikina.
Nani analogwa sasa? Analogwa nani? Nalogwa mimi au wewe unalogwa?
Na anaye na anayelogwa hajijui, na anayelogwa hajijui. Unaweza kujikuta mtu uko sawa, kumbe mtu umeshalogwa. Alafu mtu anayelogwa hata ukimwambia ni mbishi. Na muda mwingine umuokoi mtu unamwacha aendelee kulogwa.
Yaani ama siku sijui unaelezea nini, sijui unaongelea nini kwa sababu hapa ndani wewe unaishi hapa kila siku kuingiza wachumba, wazee, watoto, vijana wenzio umo. Umo ndani mpangaji mwingine yule mwanaume wake amekauka kama mbawa ambao tayari ishara ndo anasubiri kuwezekea nyumba. Mwanaume ambaye mtu mzima hapa kidogo bwanangu mimi. Kwa hiyo unamuongelea mwanaume wangu. Kwa hiyo mume wangu mimi mchawi, si ndio?
Ah, yaani mimi sijasema mume wako mchawi.
Eh? Eh, kumbe.
Ila nilichokuja kuzungumza ni kwamba jinsi wewe ulivyo
Mm.
na maisha unayoishi, yani nikimaanisha yani maisha yako, mwanaume wako na kila kitu havifanani na wewe.
Mm.
Ndio maana nikasema labda inawezekana kuna mambo ya kishirikina. Kuna watu wengine wanaweza kuwaroga watu ili waishi vibaya.
Sikiliza Anko Musa, sikiliza nikwambie kitu. Mwanaume wangu sio mshirikina, sio mchawi, hana identity hizo.
Eh,
Sawa, mimi nampenda mume wangu. Nimempenda mimi mwenyewe. Tumekutana watu wazima, kila mtu na meno yake 32. Sijui unanielewa?
mimi sijazungumzia hayo.
Mimi pale Huba. Huba ndio ilionipeleka pale kwa taarifa yako.
Vijana nimewaona kibao kwa mtaani. Vijana wenyewe sasa hivi mnataka kulelewa. Ndio maana mnaishi na mishangazi. Mnapenda ganda la ndizi kuteleza tu. Mimi nimempenda yule mzee na mvi zake. Nampenda hatari.
Yaani mimi sijazungumzia kwa ubaya, wewe hujanielewa tu. Unaweza ukaona mtu hapa akaongea kitu, unaweza ukaanza kumchukulia tofauti. Mimi nilichokuja kuzungumzia ni kwamba wewe hapo, kwa mfano jinsi ulivyo wewe, mtu unaweza ukawa tu ungekuwa na maisha mazuri, maisha ambayo yenyewe, lakini sasa kwa sababu wewe mwenyewe pia umekubaliana na maisha yako, mimi hata sijataka kukuharibia maisha yako.
Wewe kama unanitaka nitongoze.
Aka mimi sijata sema masuala ya kutaka.
Na kwa taarifa yako hata ukinitongoza nitakukataa.
Mimi sijasema masuala ya kutaka.
Huna kazi, unajifanya oh, nimeendesha pikipiki, nimechoka, nimeamua kuja kuiegesha nyumbani nipumzike. Nani asijue kwamba pikipiki sio ya kwako? Wewe unaendaga pale kijiweni kwenye mgundo wa pikipiki unakaa wewe kutwa nzima, wenzako kuna viepe unadoea. Hapo umeomba pikipiki ya watu uje nayo huku, unajifanya oh, nimekuja kuegesha, sijui nini, sijui una lolote. Tunakujua ganda la ndizi kuteleza wewe, tunakujua. Unachukua kwa mama watu pesa unapeleka kwa visichana vidogo vidogo.
Basi yaishe. Mimi nilikuwa nimekuitia hapa masuala ya umeme.
Sisi tunaolewa na watu wazima wanaojielewa, mnatuona labda sijui tume eti sijui uko kwenu kijijini mnatafutiwa mabwana.
Ah, mimi nilichokuja kuzungumzia masuala ya umeme.
Hatutafutiwi ndugu wangu.
Huo kwingine nilikuwa tu nimegusia kibinadamu. Sababu unavyomwona sawa, sawa basi nisamee mimi.
Maisha ya mtu hayakuhusu. Maisha ya mtu hayakuhusu.
Nisamee mimi. Sababu hata mimi mwenyewe hapa pia.
Maisha yangu mimi na mwanaume wangu hayakuhusu. Hiyo ni mimi nipo kwenye ndoa baba eh? So wewe unahangaika kudangana na kila mwanamke. Nipo kwenye ndoa, uba zito ndani ya ndoa. Sijui umenielewa?
Sawa.
Maisha yangu yafanyaje?
Haya nihusu.
Hayakuhusu, fuata maisha yako. Upo domo zege.
Sawa. Lakini hata kingine mimi hapa ndo nilala, wewe ndo umekuja kuniamsha. Kwa hapo kuja kuangalia kwa undani, wewe ndo unaweza ukawa umefuatilia maisha yangu. So mimi nilipumzika hapa. Sikuwa hata na habari na mtu, sina shobo na mtu humu ndani. Tunakuja na kupa ushauri, inawezekana umelogwa tukuokoe. Naenda kutembea na mzee kama yule kitambi iko.